Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo lako na wokovu wake zaidi, zaidi, zaidi. Nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu
wake kamili.
Nataka nimwone Yesu na nizidi kumsikia anenapo
kitabuni
kujidhihirisha
kwangu.
Zaidi,
zaidi, zaidi,
zaidi.
Nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
nijue, Nataka nimfahamu, nizidi kupambanua
mapenzi yake, nifanye
yale
yanayompendeza.
Zaidi,
zaidi, zaidi,
zaidi.
Nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Nataka nikae naye kwa mazungumzo
zaidi,
nizidi kuwaonyesha
wengine wokovu wake.
Zaidi,
zaidi, nimfahamu Yesu,
nijue
pendo lake na wokovu wake kamili.
Zaidi,
zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu,
nijue
pendo lake na wokovu wake kamili.
Haleluya! Mshangilie Bwana, shangilie Bwana. Salimie mwenzako, mwambie nataka kumjua Mungu. Salimie mwenzako, mwambie nataka kumjua Yesu, nataka kumjua Yesu, nijue pendo lake. Haleluya! Wengi wanakuwa wanamuomba Mungu asiyemjua. Nataka kumjua, nataka kumjua.
Nimfahamu huyu Yesu. Haleluya, haleluya, shangilie Bwana. Basi kaa kwenye uwepo wake Bwana. Somo kuu tunayoendelea nalo ni mahusiano yako na Mungu ili uweze kukombolewa. Bwana asifiwe. Wengi wanafikiri kukombolewa ni sekunde moja. Wengi wanafikiri kukombolewa ni unapoambiwa tayari, basi mambo yameisha. Mimi nakwambia kukombolewa ni process. Kuna hatua. Tunaenda hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana asifiwe. Tulianza kitu cha kwanza ni kumkaribia Mungu. Haleluya. Yakobo 4:8 anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukaona jinsi ambavyo ni muhimu sana kumkaribia Mungu katika maisha yetu. Na tukaona unamkaribiaje Mungu kwa mawazo yako unayoyawaza, yapate kibali mbele za Mungu. Hata maneno unayoongea yanaweza akamvuta Mungu au yakampeleka mbali. Kuna neno utalisema Mungu atatokezea. Kuna neno ukiongea malaika huwaoni. Kwa hiyo uwe makini sana, unawaza mambo gani. Uwepo wa Mungu unaweza ukatike ghafla. Wewe hujui kwa nini leo sijui najisikiaje sikiaje, umeropoka maneno gani saa hii Bwana asifiwe. Una saa wamama watoto si wanatuudhi, eh? Wakati mwingine mke wangu anawapokea watoto, anawapokea, afu namshtua mara moja, hebu omba. Sasa siwezi kuomba, maana ametoka kufoka. Mwenye mazoea tu ataomba tu kikawaida kawaida. Kuna mwingine, kuna namna ambavyo unaona kabisa hapa nime lose connection, sina mawasiliano na mbingu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri tumkaribie Mungu. Hakikisha kila wakati usije ukawaza mawazo yatakayokuweka mbali na Mungu. Bwana asifiwe. Na ndivyo tunaambiwa katika Yoshua 1:8, kitabu hiki cha Torati, hiki kitabu hiki, hakikisha maneno unayoyasema ndiyo ambayo yanatoka kwenye hiki kitabu. Kuna baba mmoja alikuja akajieleza vizuri sana. Mimi huwa naona mtu kama kuna mambo yanatokea hivi na hivi, akajieleza vizuri sana, akaongea vizuri point. Nikamwambia umeokoka? Akasema hapana. Nikamwambia lakini ninaweza nikajua mambo yako yote, ninaweza nikafahamu, yani ninaonyeshwaga vitu hata kabla vijatokea. Nikimwambia kitu mtu kinatokea. Nikamwambia hiyo hainitishi, lakini unaongea maneno yako vizuri sana, lakini hata moja kwenye Biblia silioni. Pointi zako ni point kweli na kuelewa, lakini hakuna neno. Yaani nikirudi kwenye Biblia sikupati. Mimi mtu akiwa anaongea, cha kwanza hata tukiwa tunasimuliana habari za mpira, naangalia iko kwenye kifungu gani. Yaani Biblia imejaa huku ndani kiasi kwamba chochote nitakachokiangalia imeandikwa wapi. Yaani nilinganishe na neno la Mungu. Yoshua 1:8 anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, tafakari usiku na mchana. Yaani chochote utakavyoambiwa ujiulize, hivi Biblia inasemaje? Neno la Mungu linasemaje? Jizoeze kufanya hivyo. Hamna chakula ndani, hivi Biblia inasemaje? Sina kitu mfukoni hata shilingi, neno la Mungu linasemaje? Tusikia Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kama mume wako ndio mchungaji wako utaishiwa sana. Maana hawajapokea mshahara. Lakini kama ni Bwana una relax. Haleluya. Tukaona hatua nyingine ni kushirikiana na Mungu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu, kijana umeanza hapa kwa kujitakasa. Nitakase. Bwana asifiwe. Wakati nasikia wengine wanaona utajita. Jana alikuwa mama mmoja akawa ananisimulia, Nilipofundishana habari za maombi ya rehema, akaenda kanisani kwao, akaanza rehema, anaomba rehema, anaomba rehema. Mchungaji anamcheki tu, anaendelea na shughuli zake. Baadaye anaomba rehema kwa mzigo sana, nguvu ya rehema imeshuka kwenye kanisa. Mchungaji anasema acha rehema, rehema nini? Watu lazima wawe na ufahamu, watu wana mahitaji hapa, tunataka vitu. Anza kwa tunamaliza mwaka, kuna vitu tunavihitaji. Yule dada wa watu akajikunyata pale, asajile yuko wapi hajanitetea. Mchungaji akamuwasha, akamuwasha, akamuwasha. Wengi wanaona kuomba rehema au kujitakasa ni utoto wa kiroho. Wanaona ni kama ni Ndio maana yule Farisayo akawa na mimi natoa zaka. Kamtoza ushuru kamejikunyata, tukanajipiga kifua. Wengi hawataki kutazama uchafu wao, madhaifu yao hawataki. Na wanataka kila mtu aone mazuri yao. Wengi hawapendi kuambiwa ukweli kwamba hii sio. Anataka tu kuhalalisha. Anasema mkubwa hakoseagi. Nakwambia mbele za Mungu unakosea tu. Hata kama unajikausha, wanaogopa tu kukuambia. Lakini mbele za Mungu kila mtu atatoa hesabu. Usijipime kwa jinsi watu wanavyokuangalia. Kama umekosea, umekosea tu. Tubu mbele za Mungu. Kwa hiyo jana tulikuwa tunaangalia hiyo, jinsi ambavyo Yesu akataka kumuosha miguu, lakini Petro akawa anakataa. Tukaona kushirikiana na Mungu ni pamoja na kujitakasa. Unataka uwe na mahusiano na Mungu ya karibu ili aweze kukukomboa. Kuna watu vifungo havifunguki kwa sababu tu wameisha kuwa na kiburi. Kuna dhambi wamezihalalisha kwenye maisha yako. Lakini kumbuka, mwishoni kitabu cha Ufunuo anasema, najua wewe ni mtakatifu, lakini ufanye nini? Na mtakatifu ajitakase sana. Yaani unapoona mwisho wa dunia umekaribia, jitakase sana. Unapoona matukio mpaka mchungaji anaanguka dhambini, sijui nani, sio kusema sasa kama wokovu ndio basi. Naona halalisha vidogo vidogo vya kwako wewe. Ongeza speed, ndio wakati wa mwisho. Sema, hata fulani niliyekuwa namtegemea ndio anafanya mambo haya. Ongeza kujitakasa. Mwambie bado sijajitakasa vizuri Bwana, nisije nikapitiwa hata mimi Baba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni nyakati za mwisho, mchafu azidi kuchafuka, mtakatifu ajitakase sana, maana unajua unakoelekea, unajua uliyemwamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na leo kuna kitu Mungu amenong'oneza tujifunze, ili uwe na mahusiano yako na Mungu uweze kukombolewa. Hatua nyingine, kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Cha kwanza tulisema kumkaribia Mungu. Jana tuliona kushirikiana na Mungu. Bwana asifiwe. Kushirikiana na Mungu. Mungu atakwambia hapa umechafuka, unashirikiana naye. Bwana asifiwe. Maana alimwambia Petro, kama hutaruhusu nikusafishe, basi huna ushirika na mimi. Leo tutaenda stage nyingine ya kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu 22, 21 mpaka 22, anasema mjue Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Dalili mojawapo ya kutokumjua Mungu ni kukosa amani. Na kumjua Mungu kuna stage. Kuna maeneo labda umemjua vizuri. Usipomjua mtu, ndugu yangu, unaweza ukabaki unatetemeka, jitu hili linaweza kanimaliza.
Na kwa mtu ambaye anamjua, unakuta tu ana amani naye, kwa sababu unamjua huyu namfahamu, akitoka hii anakwenda hivi, akitoka hivi anaenda hivi. Bwana asifiwe. Tunaposema kumjua Mungu ni kuwa na experience. Lazima kuna mapito upitie. Siku moja hao wacheza sarakasi akafunga kamba kutoka sehemu moja kwenda nyingine, akapita juu ya ile kamba, anatembea, anatembea mpaka akavuka. Hapo akamwambia watu, jamani, na milioni 10 hapa, anayeweza kupita kama mimi apite. Kila mtu akasema, we, nani apite hiyo? Mwingine akikanyaga sasa, wapi wewe? Alafu kakatokea katoto kamoja kakakanyaga, kanatetemeka, kakakanyaga hatua nyingine ya pili, kanatetemeka, watu hey, wewe, mpaka kakafika ng'ambo, wakashangilia. Waandishi wa habari wote wanajiuliza, huyu ni nani? Ni kutoka wapi? Wakagundua ni katoto ka yule mcheza sarakasi. Bwana asifiwe. Kanajua mambo ya baba yake. Na wewe ukijua mambo ya baba yako wa mbinguni, utafanya maajabu hapa duniani. Watakushangaa tunakatiza juu ya kamba mpaka ng'ambo. Kwa sababu gani? Unamjua Mungu. Wengine hawamjui Mungu, wanajaribu kuiga kukanyaga juu ya kamba. We utasema hapa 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 nakufa. Hey, hey, narudi jamani. Lakini ukimjua Mungu usifanye mchezo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku zote tamani kumjua Mungu, utakuwa na amani. Wakati wenzako wamepanic hivi, sijui huu mwaka kweli utaisha, haya mambo hivi hivi, unayemjua Mungu una amani ya kutosha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Dalili ya kwanza kwamba bado hujamjua Mungu ni paniki zako hizo, kuchanganyikiwa, machozi kila wakati. Kuna vingine vya kucheka tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jana mama mmoja akaja ananiambia, analia na machozi, ndugu zangu wote wananichukia. Yaani mmoja, yaani nakutanaga na vituko vingi sana. Akaanza kuniambia, mtumishi, matatizo nilio nayo, shida nilizo nazo. Anaongea mpaka machozi. Sije ukaniambukiza machozi yako. Umeokoka? Sijaokoka. Nikamwambia, hebu achana na hizo biashara. Twende, twende, kilichokufanya kuja hapa. Amenitolea macho, anafikiri nitasikiliza. Nikasema hizo stori zako sizitaki. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakupokea, ninakupokea. Haya, asante, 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 asante. Kalipo Korea nikasikia remote nondele. Akanena, akanena, baadaye story zote zimeisha, naona mtu anacheka. So ulikuwa unanisanifu au ulikuwa serious? Ni kwamba kuna kitu kimetokea kwenye maisha yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kutomjua Yesu. Ukimjua Yesu kuna vitu sio vya kuelezea sana. Yaani maelezo yako yatanijulisha tu kwamba huyu kiwango chake cha kumjua Mungu ni nani. Sikiliza mtumishi, nataka nikuelezee ndugu zangu wanavyonichukia. Nikasema umeokoka? Lakini ndugu zangu, nikasema so what? Yesu mwenyewe alisema ndugu zangu ni hawa. Bwana asifiwe. Wanakuchukia, achana nao. Yesu kama anakupenda wakuchukie vyovyote vile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama usinieleze na dada yangu, yani dada yangu tumbo moja, nikasema hata ingekuwa matumbo mawili, lakini unaye Yesu yatosha. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukimjua Mungu kuna vitu havikushtui. Ndio maana natamani uendelee viwango na viwango vya kumjua Mungu. Yawe ni maombi yako. Wengi hawana amani kwa sababu hawamjui Mungu. Bwana asifiwe. Na kumjua Mungu ni yani ni maisha yako. Umekutana na mikiki mikiki. Ndio maana Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 14 anasema, nawaandikia vijana kwa kuwa mna nguvu. Mna nguvu sawa. Kama ni nguvu mnazo, lakini hamumjui Mungu. Mkikwama tu machozi debe, mna panic. Lakini anasema nawaandikia wakina baba kwa kuwa mnamjua Mungu. Haleluya. Na mimi na watoto wangu, utakuta kuna kesi zingine mpaka kajitu kanashindwa hata kuelezea. Au kakikuelezea kwanza unakaangalia usoni. Bwana asifiwe. Ndio uzuri wa kuwa na baba. Bwana asifiwe. Mimi mambo hapa yakini, unakuta kuna vitu ninataka kuvifanya haraka haraka, namwendea baba yangu Bigurube, nafika, baba hiki nataka, naambia stop, hutafanya hiki. Narudi nimekasirika, moyo unauma, lakini yeye anajua. Kuna mambo mimi siyajui, yeye anayajua, na anafanya hivyo kwa lengo zuri tu, kunisaidia mimi. Ndio maana huduma yoyote ambayo haina baba itakukimbiza mpaka uchanganyikiwe. Alafu ukimwona mtumishi yeyote jiulize baba yake ni nani? Ukikuta baba yake ni wa mitaa ile, sema Huwa mara nyingi mtumishi yoyote nataka nijiulize, huwa anamsifia sifia nani? Nikijua baba ya ni nani, namkwepa chapu, maana najua nako kana tabia zile zile, kataelekea njia zile zile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni vizuri kujua historia ya hilo eneo. Huyo mtumishi unamsikiliza sikiliza, original yake ni wapi? Bwana asifiwe. Ni lazima zile elementi zinamfuata. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema nawaandikia wakina baba kwa sababu mnamjua Mungu. Mnamjua Mungu. Kuna vitu utaona okay, tutoke kwenye mambo ya kiroho, naona watu wananishangaa. Twende kwenye biashara. Kuna watu ni wazoefu wa kufuga kuku. Mwingine tukaona kwenye YouTube faida za kuku, analeta vifaranga vya kutosha. Anamwaga kwenye banda lake. Yaani alishajenga ghorofa tayari, vifaranga ndio viko chuchu. Lakini ambaye anajua anamcheki anasema hajui tuko season gani, maana ana experience ya miaka 5. Huyo anajua ufugaji wa kuku, anajua kuna saa unaweza ukakuliza mpaka uchanganyikiwe, anajua kuna saa utapata faida mpaka uone kama vile hakuna biashara nyingine, ile ni ya kuku tu. Sasa hata kwenye mambo ya kiroho tunatakiwa kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Tunatakiwa kumjua Mungu. Bwana asifiwe, ili uwe na amani. Mungu anaweza akakupitisha kwenye maeneo mbalimbali. Bwana asifiwe. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Bwana asifiwe. Ndivyo mema yatakavyokujia. Wengi mema yameshindwa kuwafikia kwa sababu hawajui tabia ya Mungu, hawamjui vizuri Mungu. Wamefika mahali wamekwenda naye wakakwama, wakazira kabisa. Lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma Hosea 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6, kitabu cha Hosea mlango wa 6, naye anaongelea habari za kumjua Mungu. Natamani watu wamjue Mungu. Ukiangalia mfano Samueli kalikuwa katoto, lakini Eli pamoja na makorokoro yake, lakini alijua Mungu anavyoongea. Bwana asifiwe. Ndiyo maana wakati mwingine kuna mambo yamekukoroga, nenda kwa baba yako wa kiroho, nenda kwa mtu ambaye unamwamini katika mambo, ukimweleza utakuta anacheka. Mimi kwa kweli pale ofisini ninapofanya counseling ninaifanya kwa raha. Kuna vitu nacheka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wakati wanaoingia karibu kila mtu analia. Kwa sababu gani? Kuna kiwango fulani nimemjua Mungu. Na mimi yakikwama nawaendea wengine, wazazi wangu.
Wanaomjua Mungu kuliko. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo yasikusumbue sana. Ukimjua Mungu hutapanic. Bwana asifiwe. Katika Hosea mlango wa 6. Haleluya. Mtu mmoja alipomuona huyu mpiga keyboard wangu akipapasa papasa akasema, mtumishi, yule mpiga keyboard hayuko serious, muondoe kabisa pale. Wewe ukiwa unafundisha yeye hana habari, anacheza cheza. Anacheza cheza tu na keyboard. Yaani ananikera mimi. Mimi nikwambie mwenzako akiwa anapiga piga, yaani nakwambia ananiburudisha mimi. Kuna saa naona vifungu vingine vinakuja tu kwa sababu amepiga button fulani. Haleluya. Haleluya. Ningetamani na mpiga ngoma awepo. Ninapoongea point anapiga du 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 du. Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye ataponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Maana siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Hapa alipokuwa anaongea juu ya Yesu kufa na kufufuka, lakini ni katika maisha unaweza ukapita mahali pagumu, lakini ukijua, haleluya, ukijua nini kinaendelea mbele, pamoja na kwamba napita kwenye hizi changamoto, lakini ukijua ni kitu cha msingi sana. Bwana asifiwe. Yesu anasema hali akijua yatakayokwenda kutendeka, alipita, aliuchukua msalaba, anajua utukufu ulioko mbele yake. Hakuna kitu kibaya kama unapita kwenye changamoto bado humjui Mungu, jinsi ambavyo anaweza akakuvusha na ukatoka salama. Anasema nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Hosea anasisitiza hapa, nasi tujue na tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi. Anaposema kutokea kwake ni yakini, Mungu ni hakika atatokea tu, kama jinsi asubuhi haiwezi kugoma kutokea, kwamba giza lilikuwa zito sana majira ya saa 8 usiku. Kwa hiyo jamani, leo asubuhi itachelewa kidogo, asubuhi itakuja tu. Bwana asifiwe. Asubuhi itakuja tu. Kule Marekani kuna wakati usiku unakuwa mrefu kuliko mchana. Utashangaa saa inakwambia ni saa 3, lakini ukichungulia nje bado giza, lakini asubuhi inakuja tu. Haleluya. Haleluya. Anasema naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshavyo nchi. E Efraim, nikutendee nini? E Yuda, nikutendee nini? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi, na kama umande utowekao mapema. Anaposema fadhili zenu, sehemu nyingine ni upendo wenu, ni kama wingu la asubuhi na kama umande utowekao mapema. Wengine upendo wao kwa Mungu, jua umande, joto likitokea tu huuoni, lakini pakiwa hapana joto, pana mawingu mawingu, utaona umande kila sehemu. Wengine upendo wao upo tu wakati mambo ni shwari, mambo ni shalom shalom. Ikitokea tu hey hey, ndugu humuoni, anasikilizia redioni, bado mnaendelea, mbona mambo shwari, utamuona yuko kaibuka. Ndipo hapa Hosea anasema, Efraim, nikutendee nini? Yuda, nikutendee nini? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi na kama umande utowekao mapema. Kwa sababu hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu, na hukumu yangu itatokea kama mwanga. Nasema maamuzi ya Mungu hayategemei jinsi ulivyo, neno ulilisikia hivi, lakini unashangaa vitu vinaenda tofauti na jinsi unavyofikiri, lakini hukumu za Mungu zinatokea. Mungu inabidi akulostishe kwanza, alafu urudi tena kwenye line, Kumbe Mungu ndio yuko namna hii. Kuna saa anaweza kama vile hayupo, kumbe yuko pamoja na wewe karibu sana. Unaona kama vile amepotea. Ukimjua Mungu kwa staili hizo, hutamkatia tamaa hata siku moja. Anasema maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Wengine wanafikiri basi Mungu ana njaa sana na shida ya hela, akitoa hiki hapo namsubiria Mungu atanifanyia, anakuta hakuna. Wengine wanafikiri Mungu anapimwa kwa miaka. Huu mwisho wa mwaka, hapa Mungu hawezi kuniangusha. Hapa Mungu hawezi kuniangusha. He, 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 mwaka mpya. Jamani, mbona tunapitiliza? Tarehe 1 mwezi wa kwanza, tarehe 2, jamani, ndio mwaka umepita hivyo. Nikwambie kule mbinguni hakunaga tarehe, hakunaga mwaka mpya. Mimi nikwambie kuko vile vile. Kwanza hakuna hata asubuhi wala usiku, ni mwanga tu siku zote. Wewe weka vipindi vyako, ng'ang'ana kwamba Mungu ndio mwaka unaisha. Ndugu, yeye anafanya kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usipaniki wakati mwaka unaisha useme jamani, ona wengine wameshakata tamaa, lakini Mungu anafanya kwa wakati. Hana majira kama jinsi tunavyoyapanga sisi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi ndio tunasema hili wiki ni la, huu ni mwezi wa, huu ni mwaka wa. Mimi nakwambia Mungu hana vipango kama vya kwako. Mungu ana namna yake. Kwa hiyo jua mapenzi yake, jua amekuitia nini, anataka ufanye nini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo tutakwenda kuomba Mungu kwamba Mungu, nataka nikujue. Unamjuaje Mungu? Turudi kwenye kile kitabu cha Ayubu ambacho ametuambia. Wengi wanajiuliza sasa, nitamjuaje Mungu? Tuangalie kile kitabu cha Ayubu. Pale 22. Tunamjuaje Mungu? Naona kila mtu anatamani, nataka nikujue. Nataka nikujue zaidi zaidi. Alafu kuna kiwango cha kumjua Mungu. Labda uko stage ya watoto au stage ya ujana au stage ya ubaba. Bwana asifiwe. Ayubu 22, tukisoma mstari ule wa 22, anasema uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake. Unataka kumjua Mungu, pokea mafunzo yanayotoka kwenye kinywa cha Mungu. Bwana asifiwe. Uwe na uhakika hapa ni Mungu ameongea na mimi, na anapokufundisha pokea, na maneno yako yaweke moyoni mwake. Moyo wako umejaza vitu gani? Unataka kumjua Mungu, penda mafundisho. Kitu cha pili, maneno yake Mungu yaweke moyoni mwako. Sio umejaza filamu za Kinigeria tu moyoni. Hayo akitokea wewe unakumbuka yule mama alifanyiwa kitu gani, una hofu na ndoa yako, kumbe filamu ndio zimejaa. Alafu kitu cha tatu anasema ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako. Tubu na kuondoa uovu kwenye maisha yako. Hivyo vyote vinakusaidia kumjua Mungu. Na hiyo hiyo tu Ayubu 22, ukiendelea chini utaziona faida za kumjua Mungu. Ukianzia ule mstari wa 25, Mungu atakuwa ndio hazina yako. Atakuwa pesa yako. Wengine hatuhangaiki benki, Mungu ndio atakuwa pesa yako. Ndio maana tuko makini sana kumtolea Mungu, kwa sababu Mungu ndio pesa yangu. Nikitaka pesa naenda kwa Mungu kudraw. Shauri yako unaisubiria ATM. Ukimjua Mungu utajua Mungu ni pesa. Mwambie mwenzako Mungu ni pesa bwana. Nakwambia ukimjua Mungu faida yake nyingine utajifurahisha katika Bwana.
We kama furaha yako iko mwisho wa mwezi, furaha yako mpaka wakupigie makofi. Wenzako tunajifurahisha katika Bwana. Bwana asifiwe. Ukimjua Mungu utamuomba naye atasikia. Bwana asifiwe. Ukimjua Mungu makusudio yako yatathibitika. Utakusudia jambo na litatokea kwa sababu unamjua Mungu vitu anavyovitaka. Tusimame kwa miguu yetu. Naona watu wanatamani kumjua Mungu zaidi, zaidi, zaidi. Hata njia zako zitakuwa na nuru. Hutaenda chaka kila wakati kwa sababu unamjua Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hili ndilo ombi letu asubuhi ya leo. Nataka kumjua nani zidi umfahamu, nijue pendo lake na
Wokovu wake.
Kuna tofauti ya kumfahamu Mungu na kumjua Mungu. Kumfahamu Mungu ni kwa akili, unaweza mpaka vifungu ukaweza kuvisema kwa kichwa, lakini kumjua Mungu ni kwa experience. Siku moja kulitokea mashindano, watu waiseme Zaburi ya 23. Kuna mtu mmoja akaisema kingonjera, kiufasaha, watu wakashangilia, wakamtupia mpaka hela kwenye miguu yake. Alafu akaja mzee mwingine akasema, mzee na wewe onyesha hapo, kijana amemaliza. Mzee akaisema Zaburi ya 23, watu wakalia machozi, kila mmoja akawa pale. Mtu mmoja akauliza, siri ni nini? Akasema huyu kijana anaifahamu Zaburi ya 23, lakini huyu mzee